Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo? Wasije wakanywa na kuisahau sheria, na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Ee Lemueli, cha kwanza Biblia inasema usiwape wanawake nguvu zako. Usiwape wanawake nguvu zako. Tunashuhudia kabisa katika baadhi ya vijana wengi wanawapa wanawake nguvu zao. Maana wanawapa nguvu zao kivipi? Angalia ambavyo huyu mwanaume cha kwanza yeye hana maendeleo, lakini nguvu zake zote alizozifanyia kazi atawapa wanawake, atawapa watu mbalimbali ambao wamelala nao, ambao wamezini nao, atawapa nguvu zake, atawapa maendeleo yake. Maanake huyu mtu laiti kama alingekuwa anatunza hizo fedha asingewapa hawa wanawake nguvu zake, bali angejipatia mwenyewe hizo nguvu zake, maendeleo yangeonekana. Wanaume wengi tunashindwa kuendelea kwa sababu tumewapa wanawake nguvu zetu, tumewapa wanawake nguvu zetu. Kwa hiyo hatuwezi kupita mahali, hatuwezi kuendelea hivi. Kwa nini? Kwa sababu tumewapa wanawake nguvu za kwetu. Kwa hiyo Biblia inasema, Ee Lemueli, usiwape wanawake nguvu zako, usiwape wanawake nguvu zako. Kwa maana yake nini? Tusiwape nguvu zetu wanawake, sio kwamba tusiwasaidie. Ni katika habari hasa habari za uzinzi, habari za uasherati, habari za ngono. Maanake unawapa wanawake nguvu zako. Unapoenda kufanya pia uzinzi, unawapa wanawake nguvu zako, unawapa wanawake nguvu zako. Mwisho wa siku ni nini? Kwa mfano unaposema hata kuna baadhi ya wanaume wanawapa wanawake nguvu zao. Kwa nini? Unaenda kuzini na mwanamke, anapata mtoto na unamwachia mtoto kule. Yule mtoto ni nguvu zako. Yule mwanaume ni nguvu zako ambaye amezaliwa kule. Yule mtoto ambaye amezaliwa kule ni nguvu zako wewe, lakini umeenda kumpatia mwanamke nguvu zako. Manake nini? Wewe umezini ovyo ovyo, umezini ovyo ovyo, una watoto kila mtaa, una watoto kila mahali. Umewapa wanawake nguvu zako na hutaki kwenda kuchukua watoto wako, hutaki kukaa na watoto wako. Manake nini? Manake kumbe nguvu zako zile zimechukuliwa, nguvu zako zile zimechukuliwa na watu wengine. Na ndio maana leo, hebu tafakari sana kwa makini. Kuna wanaume ambao wamewasomesha wale watoto ambao ni watoto wako wewe, na mpaka sasa wale watoto wana nyadhifa kubwa, wewe upo upo hueleweki. Wale watoto wale wanawasaidia wale baba zao wa kambo ambao sio nguvu zao, sio nguvu zao. Yawezekani kweli ni nguvu zao kwa sababu, lakini sio nguvu zao actually kabisa. Yule mtoto ni nguvu zako, laiti kama wewe ndio ungemsomesha na sasa angekuwa vile, maana angekuwa anakumbuka. Ukitaka sukari anakutumia, ukitaka kitu fulani anakutumia. Wewe nakwambia kabisa, usiwape wanawake nguvu zako, usiwape watu fulani nguvu zako. Kwa kuwa ukawapa nguvu zako, nakwambia utakuja kupata tabu na utakuja kujuta. Basi Mungu akusaidie sana. Usiwape wanawake nguvu zako, usiwape fedha kutokana na uzinzi, usiwape fedha kutokana na kujiuza, kwa kuwa ukiwapa vile ni nguvu zako nawapa, na nakwambieje, hutafanikiwa siku zote. Na hata ukifanikiwa katika maisha yako, uko ngazi ya juu katika maisha yako, mimi nakwambia haitakuwa na faida kwako, kwa maana hiyo laana itakuja kwako, itakuja mpaka watoto wako, maanake mafanikio kwao yataondoka. Kumbe baba yao uliwapa nguvu, uliwapa nguvu zako wanawake, maanake uliwachumia wanawake, uliwachumia watoto fulani ambao wakati mwingine si wa kwako. Lakini mimi nakwambia ipo hivi, kwa hali ya kawaida lazima tujifunze haya mambo kwamba tusiwape wanawake nguvu zetu, tusiwape wanawake nguvu zetu. Sio kila mwanamke anayezungumziwa hapa. Tunasema tusiwape wanawake nguvu zetu kivipi? Ndo kama hivi sasa, na yawezekana ikawa zaidi ya hivi, lakini kama ambavyo neno limesema, tusiwape wanawake nguvu zetu. Usiwape wanawake nguvu zako, usiwape wanawake nguvu zako. Maanake kile ambacho unakipata hebu kiweke nyumbani kwa mke wako, sio wanawake, kwa mke wako, sio wanawake, kwa mke wako, sio wanawake. Yale mafanikio ambayo ungeyapata yapatikane nyumbani kusudi watoto wako nao wafaidi. Lakini kuna mafanikio ambayo tumeshuhudia kabisa kwamba kuna baadhi ya wanaume wengi anaenda na mke fulani, anapofika huko anakufanyia kila kitu, anakawekea kila kitu, huku familia yake ikiteseka, lakini yeye amewekeza kule. Baada ya muda utashangaa sana anatolewa baro, anafukuzwa pale, anafukuzwa kabisa kabisa, anafukuzwa hana chochote kile.
Manake ni nguvu zake zote amempatia mwanamke na amemfukuza baada ya kufukuzwa kazi huyu mwanaume. Umeona? Kwa manake kumbe nguvu zake zote amempatia yule, amemjengea nyumba, amemtafutia gari, amemfanyia hiki na hiki, amemnunulia viwanja, amemtengeneza biashara, amefanya kila kitu, lakini zile nguvu zote amempatia mwanamke kule, lakini hajampatia mke wake huku, hajapatia familia yake huku, amewapa wanawake nguvu zake zote kule. Kwa saizi yuko hivi, ukimwangalia tu ni kama vile yuko tayari kwa ajili ya kufa. Kwa hiyo lakini kumbe amempatia mwanamke nguvu zake. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amina.